Wacha kwanza watu wapigane, mtu ampige mtu ampasue mdomo, aingie Instagram live, ndo tuanze sasa kukwambia ipi ni bora.
Hakuna kapo bora kwako.
Ah, ipo hiyo hiyo ya Aunty Ezekiel, at least wanatunda hata kama wanapasuana, lakini wana mtoto and tunawaona, lakini hao wengine bado ni wachanga.
Yes, bana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Carrymastory TV? I hope uko poa hapo ulipo. Mimi naitwa Nicky Tozi na mtu ambaye anafanya anaonekana vizuri time hapa si mwingine ni Danson TK. Mfollow kupitia Instagram account yake, boom, ile utisha, au sio? Najua utakuwa unajiuliza leo tuko wapi au leo tunapiga mastori na nani? Okay, bana, leo tupata nafasi ya kukutana na mwigizaji mzuri sana wa vichekesho na mwigizaji naweza kusema wa Bongo Movie kwa hapa Tanzania, si mwingine ni Gladness Kifaluka. Nitapiga naye story nyingi sana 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 kuhusiana na kile ambacho yeye anakifanya, kama ambavyo unamuona kama amepoa hivi, lakini sijajua labda ndo anatuaktia na nini. Mambo vipi?
Safi.
Mzima.
Mzima mzima kidogo.
Okay, kwa nini mzima mzima kidogo?
Na umauma na umauma ya.
Unaumwa nini?
Nahisi ni sijui ni uchovu, kichwa kimeniuma sana jana, na nahisi kwa sababu tumetoka shooting, kwa hiyo unajua shooting sisi tunaongea sana, tunapigana sana. Kwa hiyo ukimaliza tu shooting unakuwa hauko vizuri, kwa hiyo siko vizuri sana, ila namshukuru Mungu kwa hapa nilipo.
Hii ina maana kuwa vile ambavyo tunakuona kwenye filamu, umachachari wako ndivyo ambavyo ulivyo hata kwenye maisha yako ya kawaida, kwa sababu hapa uko hivyo kwa sababu unaumwa unasema.
Ah, ndivyo nilivyo, unajua nashindwa kutofautisha kati ya Gladness Kifaluka na Pili Kitimtim. Hapa yani hata ukinivalisha kijora hapa sasa hivi ukiniambia niwe Pili, huo ugonjwa hutouona ndugu yangu. Nakuwa mtu mwingine. Lakini sasa hivi this is me, this is Gladness. Kwa hiyo sijui labda nimuulize boyfriend wangu kwamba nikiwaga hivi ninakuwaje.
Okay.
Yeah.
Okay. Hapa tunaongea na Gladness au tunaongea na Pili?
Gladness.
Okay. Gladness ni mtu aina gani?
Mwanamke fulani hivi mpole, ni mkweli, mi mkweli sana. Hapendi uongo. Siwezi nikasema mpambanaji sana, lakini at least anajua kujitafutia riziki yake. Hivyo tu, easy to communicate na watu. I'm a good listener. Asikiliza hata mlevi.
Okay. Tumezoea kumuona Pili kwenye filamu zake na hapa tunaongea na Gladness. Huyu ambaye anakutazama sasa hivi najua anatamani kukujua vizuri kwa sababu amekuwa kuona tu kwenye filamu. Kiwango cha elimu cha Gladness kikoje?
Form 2. Yeah.
Umeishia form 2?
Sio nimeishia, nimeacha.
Kwa nini uliacha form 2?
Ah, nimeona tu shule bwana. Bwana. Shule bwana. Ah.
Okay.
Ukiona tu kipaji hicho cha shule unajitafuta tu mapema usiwatie wazazi hasara.
Okay.
Although sio vizuri na mimi sito mruhusu mtoto wangu afanye hivyo, nitampiga nusu hadi muue. Nitamtoa kilema niambie mambo we.
Okay. Okay.
Lakini mimi bwana, tuishie tu hapo.
Okay.
Tuongee mambo ya mjini, maana mambo ya shule tena enzi zile za ujima, hebu tuziache.
Okay. Okay. Wengine waacha shule kwa sababu labda ya kupenda. Unajua kuna wengine wakiwa kwenye mahusiano bana, boyfriend akimwambia acha bwana shule, mimi nitakufanyia vitu kama hivyo, wewe kwako haikufika.
Enzi hizo mimi nasoma shule, hayo mambo ya boyfriend nilikuwa bado. Kwa hiyo mwanaume hawezi kuni jamani.
Okay.
Yaani mwanaume anakuambia uache shule na unaacha. Huo ulikuwa sio mfuasi wa shule.
Okay.
Lakini mimi haikunikuta, mimi sio boyfriend aliniambia, mimi tu kwamba ndugu yangu.
Okay. Kitu gani ambacho kilitokea kipindi ambacho unasoma hautakuja kukisahau labda kwenye maisha yako?
Ni kwa mwizi. Ipo siku hiyo niliiba nikakimbizwa na shule nzima.
Okay.
Mimi kwa kweli ni mdokozi.
Okay.
Enzi za shule nilikuwa mdokozi, sijui jini la udokozi lilitokea wapi. Sasa siku hiyo nimeiba ndugu yangu. Nikajikausha kwanza, wanatafuta, nikajifanya naumwa. Kumbe washanishtukiaga muda mrefu sana, mimi ndo nadokoa dokoa vitu vyao.
Okay.
Nilikimbizwa na shule, yani nilitoka baru ninakimbia kunaita mama, wananikimbiza. Sasa wakati nakimbia najiuliza nisimame tu au niondoke. Nilitoka Baruti, shule yetu ilikuwa hivi, alafu unavuka barabara ya lami main road unaendelea. Nilikimbia barabara, niliruka, yani nilisema bwana liwalo na liwe huyo.
Okay.
Sasa wao walipofika pale ndo wanasubiri waangalie kushoto kulia ndo wavuke. Pale ndo niliokoka.
Okay. Kuna ile kauli wazazi huwa wanasema usiposoma hautafanikiwa na vitu kama hivyo. We kama mzazi labda nikuweke au kama nisemeje, dada, kaka, kwa wale ambao wanakutazama, kauli hiyo unaitafsiri vipi?
Maana kwenye swala la uzazi bado sijafikia.
Okay. Ila ni future.
Yeah, ehe. I think elimu ni kitu kizuri and we all need elimu. Hatusemei kwamba uwe na mwelimu uwe na mdigirii basi ndo nini, lakini ile elimu ya kutoa ujinga, and kwa wazazi ni vizuri tukawahamasisha waenetu waende shule. Elimu ni nzuri. Mi nina elimu of course hata ya kutoa huo ujinga. Ehe, na imenisaidia of course. Elimu inasaidia sana. So elimu yani tusiiache ndugu zangu, kwa sababu tusipokazia kwenye swala la elimu, kesho kutwa sidhani kama tutakuwa tuna marais, mawaziri, manani, kwa sababu ukiwa kwenye vile vitengo lazima uwe una elimu kichwani. So whatever it is, kusoma ndo mchongo. Yeah.
Gladness, sasa hivi hupo kwenye mahusiano?
Yeah.
Okay. Na mtu maarufu au ni mtu wako tu personal?
Hapana, wa maarufu wa nini ndugu yangu?
Okay.
Maarufu mimi muda huu maisha nang'ang'ana nayo nakimbizana nayo juu chini. Nje nikimbizane na mtu maarufu tutakuja kuuana wako maarufu hapana.
Isha kutokea labda ukadate na mtu maarufu huko?
Hapana. Yaani watu maarufu hapana. Hata kukuangalia mara mbili. Unajua ukiwa mtaani unaendelea na shughuli zako unaweza ukaona mtu ukamwangalia. Okay. Ila kwa watu maarufu haijawahi kutokea nini?
Okay.
Krishna.
Kwa hiyo umeona ukatulia kwa mtu wako wa Dubai na nini?
Mtu wangu mimi si wa Dubai.
Ni wapi yule?
Dubai si unaenda tu, hata wewe pia unaweza ukaenda.
Yule ambaye anakufanya unaongea Kiingereza na.
Kiingereza mimi ninacho.
Okay. Cha form 2.
Hicho hicho.
Ila cha Dubai, huyu wa Dubai anazidi kukinoa.
Hamna mtu wa Dubai. Mimi si date na mtu ambaye anaishi Dubai.
Okay.
Hamna, Dubai mimi naendaga tu pap narudi.
Okay. Ukiachana na uigizaji, ni biashara gani nyingine unaifanya?
Mimi nalima
Unalima nini?
maharage na nyanya.
Na unalima maharage na nyanya.
Yes.
Wapi?
Maharage nalima Simanjiro, nyanya nalima kwenye greenhouse Kigamboni.
Okay.
Yes.
Okay, movies ndio imekufanya ukapata mtaji labda kufanya biashara hizo, kilimo hicho ambacho unafanya?
Naweza nikasema pia imechangia, but movie pia mimi imenikuta nafanya kazi. Lakini pia sanaa ndo imenisaidia pia sana.
Okay.
Yeah.
Hongera sana.
Asante.
Okay, nyuma ya Gladness kuna nani ambao wanasupport hiko ambacho unafanya, biashara ambazo unazifanya?
Kimawazo, kinini na wazazi wangu na mama yangu ananisupport sana. Unajua eh? Naweza nikawa naongea kama nini, lakini mama yangu akiongea na mimi I listen. Yeah, na watu wangu wa karibu wanaonisupport. Lakini siwezi nikasemea kifedha kwa sababu naona kama mwanaume akinisaidia kwenye masuala ya kazi au kipato ataninyanyasa. Kwa hiyo bora nitafute 1000 yangu mwenyewe na ila mwenyewe 200, 800 naweka, au nakula 500, 500 naweka, au nikijisikia na ila yote. Hawezi akaniambia hey,
Okay.
kwa hiyo kwenye masuala ya kifedha sio mwanaume.
Hakuna sponsors nyuma?
Hapana, sponsors hapana.
Okay. How do you feel mtu anapokuona au anapoona mafanikio yako labda kwenye mitandao akiposti, akija akacomment akasema kuwa sponsors na wa baba na nini ndio wanakusaidia kwenye kufikisha malengo yako?
Sijisikii chochote, atajua mwenyewe, yeye ndo kaenda kucomment, lakini deep down mimi ndo ninajua maisha yangu yanaendaje yani, kwa sababu huyu anayecomment hajanilipia hiyo ada nilipoachia form 2, huyu anayecomment hajui maisha yangu yakoje, haelewi chochote kuhusu mimi. Ananiona tu pale nimevaa kijora nahangaika wa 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 wa, tumeishia hapo. Kwa hiyo yani sijisikii chochote yani.
Yeah.
Unafanya kazi vizuri kabisa na Dulvani, mtu ambaye amekuwa akiongelewa kwenye mitandao kwa jinsi ambavyo anavyoivaa karakta yake ya udada na vitu kama hivyo, wengine wakimtukana, wakimtusi. How do you feel kwanza kumwona rafiki yako BFF wako, unaona pia ulipost kwenye Instagram wakiwa wanamuongelea vile negative?
Nilishasema na nitasema tena, hao watu ambao wana nini hivyo tushazoea, tushaona bwana nimekosa vitu vya kuongea. Kwa sababu mwisho wa siku maji yanajitenga na mafuta yanajitenga. Kwa hiyo hata hilo swala hatuna haja ya kuliongelea sana, kwa sababu wanamjua, na juzi tu alikuwa na skendo, sijui kamtongoza demu wa nani huko. Kwa hiyo yani inajulikana tu, labda nitarudia tena, wanaona labda anacheza ile character yake ya Dazu vizuri mpaka watu ndo wanaanza hizo, of which we don't give a damn. Yani hata hatujali.
Juzi kanunua gari.
Yeah.
Hebu niambie kuhusiana na ile gari kwanza. Gari filamu hizi hizi.
Dazu anaga drama. Hanaga drama. Gari lenyewe hata ukiona, hata mimi niliposti kwa tunashuti juzi, amekuja nalo bonge ya gari open roof, mpaka nikamwambia mbona mimi sina open roof jamani, sioni jua mimi jamani. Yeah, so gari yake nzuri and I'm so proud of him. Ni baili. Kumbe ubaili wake ndo anafanya vitu vya maendeleo, ni baili sana. Yeah.
Ile gari ya Dulvani ni pesa kiasi gani labda kwa haraka haraka tukiangalia au kwa jinsi ambavyo uliangalia kwa mara kwanza na kwa kuwa ni rafiki yake najua atakuwa alikwambia bwana hapa nimeweka milioni kadhaa.
Ni hela nyingi tu, ila siwezi kusema, yeye ndo angetakiwa aseme bora gari yangu nimenunua shilingi fulani. Mimi siwezi kuwa msemaji wake. Lakini ni hela nyingi, of course najua I was there, lakini siwezi kusema. Na nimpongeze kwa kweli. Mnaona sasa comedy inavyofanya kazi. Zamani macomedian walikuwa wanaonekana sijui ni watu gani maskini. Lakini nafurahi sio yeye tu, na kwa watu wengine ambao wanajitahidi kufanyia kipaji chao kuwa pesa na wakafanya vitu vya maendeleo. Kwa Dulvani mimi nampongeza, ila ni bonge ya gari afu sio drama. Yeah, I see. Da.
Ile amefumaniwa sijui niseme au sijui kumpa mwanamke mwingine mimba, sijui kumtongoza mwanamke mwingine mimba. Ilikuwa ni story ya kutengeneza ili kufuta zile comment za watu.
Yule mwanamke sijui ilikuwaje yani. Tulikuwa tuna kikao kizito vipi? Eti aliona kwa sababu ilikuwa imetangazwa pale. Yeye ndo alikuwa mwanamke anataka kujibrand. Ehe. Sasa mimi nisikie jamani, labda kuna mkutano sehemu fulani au kuna festival sehemu fulani. Nitake kujibrand niende pale nijilipue. Wa niingie jamani. Hey, hey, hey. Watu hey, hey, hey. Nishajibrand. Kwa hiyo kwa akili ya mwanamke ilivyo, nilivyosikia ni yeye alikuwa anataka kujibrand.
Zinde zinde kachukuliwa na waganga na mashetani sijui majini.
Jini jaji akamchukua Zunde.
Umeshakwenda kwa mganga labda ili akuvutie mpenzi na nini, sababu naonaga vibango vingi sana tunavuta wapenzi na vitu kama hivyo, ishatokea kwako?
Hapana, sasa hata ukienda kwa mganga ukiwa umejibweteka hapo jamani kama tairi, na ni mwanaume gani atakutaka? Hakunaga uganga kwenye mapenzi. I think ni wewe tu mwanamke ukae. Kwa sababu ukishajua kwamba wanaume jamani wanataka nini? Wanaume wanataka wanawake walioko 1 2 3. Unajituni, unaji-upgrade.
Okay.
Si ni basi. Kwani nyie mna kazi sasa? Wanaume nyie mna kazi?
Ni vitu, okay.
Yaani hakuna watu wepesi kama wanaume. Wanaume ni kama maji ya Mbeya, yani maharage ya Mbeya, maji moja yanaiva. Mambo ya uganga ya nini tena wakati tunajua mnavyovitaka.
Okay.
Tunapita humo humo.
Ni vitu gani ambavyo mwanaume wako alikuwa anavitaka na ulikuwa hauna na ulivyojua kuwa anavitaka ukajitune na sasa unavyo?
Mambo tu ya mikao, staili, mambo gani? Si unajua mambo ya siri, sirini.
Mikao. Usiniambie. Mguu mmoja juu ya kiti.
Nyuzi 369.
Okay. Anyways, comment yako ni ipi kwa wale ambao wanasema labda kuwa pesa ambayo inatakiwa itolewe na mwanaume, I mean mwanaume na mwanamke inabidi washare pesa, kwamba mwanamke akitoka kazini ile 50% aweke mezani na mwanaume akitoka kazini 50% aweke mezani, hii nunue mboga, hii nunue nyama. Hii kwako ikoje?
Kwani hapo nani kanioa?
Basi mnasaidiana?
Kuna vitu vya kusaidiana. Kuna vitu vya kusaidiana. Of which hata hiyo sio mbaya, unajua inategemea nyie wenyewe mmejitune vipi. Mimi kama kuna familia moja niliona mwanamke anadili na kulisha familia, sijui umeme, sijui maji, sijui nini nini nini.
Mwanaume anadili na kujenga nyumba na kulipia watoto ada. So ni majukumu ambayo nyie wawili mmekubaliana. Hata mimi kwa kweli ikitokea Mwenyezi Mungu kanipa mume, tawambia wewe ni sasa hapo kwenye nyumba sasa itakuwaje? Anyway, tafute tu nyumba ya tuliojenga pamoja ili ukisema fyoko nyanyua na mimi nakwambia nyanyua. Na hata mimi nitaifuata hiyo protocol kwamba mimi nitadili na hivi vitu vidogo vidogo, wewe dili na vitu vikubwa vikubwa. So sishangai sana pale tunapogawana majukumu kwamba asilimia 50 kwa 50, kwa sababu hata tukiwa faraga, tukiwa wawili usiku tumezima taa, kuna jinsi tunagawana. Kuna jinsi tunagawana, afu kuna jinsi tunagawana. Kwa hiyo why not kwenye masuala yetu wenyewe, kwani tusigawane? So sio dhambi, it's fine.
Nyie mnazima taa.
Inategemea. Kama kuna mvua radi zinapiga lazima tuzime main switch.
Gladness, ni timu gani?
Kwenye nini?
Mpira bongo bongo.
Ni Yanga ndio.
Yanga. Juzi mmecheza kichapo.
Ni kawaida tu, kwani asikubali kushindwa sio mshindani. Yeah, kwa hatushangai, hayo mambo ya kawaida tu.
Naambiwa jezi zenu zina misukule.
Ah, wapi? Jezi za Yanga zina chuchu.
Kuna zile jezi ukiangalia kuna mdada ana mimba wanasema.
Hakuna. Hamna. Wewe usinitafute maneno. Usinitafute niongee. Sitaki kuongea kwenye swala la timu. Tuko vizuri wanayanga jamani, wanayanga wenzangu, wala tusiwe na aibu hata kitokee nini. Nasikia kuna connection. Haitusumbui sisi kwenye mpira. Tuko vizuri, hatuna aibu. Mbele kwa mbele wananchi.
Limekuuma hilo?
Mbele kwa mbele wananchi, tusisikilize chochote. We bwana.
Nimeona baadhi ya watu wanamuita Manara Snitch, Yuda, na mnaambiwa pia, mnashauriwa pia Yanga mwe makini kwa sababu anaweza akawasaliti kama ambavyo ameweza kuwasaliti Simba. Kwako ikoje?
Bwana sisi msitufundishe, sisi tunajua si wenyewe bwana. Tutadili na chochote, tutadili na tikitiki maji letu tunavyojua sie. Tulile kwa kuanzia katikati, kushoto au kulia. Kama wewe unaonekana Simba, tena Simba. Kwa hiyo wanayanga hatutishiki. Tunajua jinsi gani tunadili na situation yetu. Na mtu ache msituingilie, nyewe pambeni na yenu, si makorokoro si makitu gani, mimi sielewi.
Kitumbua kimeingia mchanga.
Hamna cha mchanga wala nini jamani. Kila mtu apambane, mbona tunaanza kuchemshana saa hizi?
2-1.
Haijalishi. Wasikubali kushindwa sio mshindani babu.
Ukafuta posti zote.
Sijafuta. Namuogopa nani? Timu yangu and I'm so proud of it. Sijafuta, ipo.
Nakumbuka kipindi fulani tulialikwa sehemu fulani ambapo ulikuwa ukizindua biashara yako ya kuuza utumbo wa kuku, miguu ya kuku, vichwa, ilipotelea wapi?
Ile haikuwa biashara in such, ile ilikuwa inaitwa festival gani hivi ya Kiswahili, Swahili. So nikawa nimeleta tu pale. Kwa hiyo ilikuwa ni kiji project cha siku ile tu kwa sababu nilipewa nafasi and I was like okay, mimi ni Mswahili, mimi ni Pili, na napenda miguu, napenda vitu vya Uswahilini jamani. So nikabidi tu niilete ile, sio haikuwa ni project ya kuendelea.
Sifa ya Mswahili ni ipi?
Ni nyingi, ni nyingi sana. Siwezi nikakupa. Maana hizo nitakazozikupa. Najipenda, bado nataka kuwa msanii. Sitaki kusimamishwa.
Ukimaanisha?
Tunapenda sana mashabiki zangu.
Umeona kwanza kuone basi mashabiki zako.
Nauma.
Wewe unachuma ni macho nini?
Macho ndiyo mekundu.
Hem, tuone basi tukupe pole vizuri.
Anaumwa macho mekundu kama wachawi wa Mtwara.
Usiniambie. Umewataja hapo?
Mama yangu we. Niache ni utani.
Okay, sasa hivi kuna couples ambazo zina trend kwenye mitandao ya kijamii. Nataka nakutajia tatu, alafu niambie couple ipi kwako ni bora. Couple ya kwanza ni Rayvanny pamoja na Paula. Couple ya pili ni Kusa pamoja na Aunty Ezekiel, na couple ya tatu ni Mose Iyobo na Ruby. Kwako ipi ni couple bora?
Bado hatujajua kwa sababu mahusiano yote machanga bado, unajua. Wacha kwanza watu wapigane. Mtu ampige mtu ampasue mdomo. Aingie Instagram live ndo tuanze sasa kukuambia ipi ni bora. Hatuangalii couple, labda mimi siangalii couple kwa picha au kwa maneno ya mtandaoni. Tuone kwanza wamepasuana nini hivyo hivyo, wamekimbizana, wamefanyaje, ndo tutaweza kusema. But yeah, but si Mimi sio msemaji wa mahusiano ya watu, lakini kwa mimi siwezi kusema kitu kwa sababu bado mahusiano yote mimi naona ni machanga. Nayaona ni machanga changa fulani hivi.
Sema machanga lakini Kusa na Anti wana hadi mtoto sasa hivi.
So fine.
Hakuna kapo bora kwako.
Ah, ipo hiyo ya Aunty Ezekiel, at least wanatunda hata kama wanapasuana, lakini wana mtoto and tunawaona, lakini hao wengine bado ni wachanga. Hatuwezi tukajua chochote kitu kinaweza katokea.
Story pia Rayvanny na Paula hivi karibuni wanaenda kufunga ndoa na nini?
Sijui ni wao. Mi yangu yananishinda. Mahusiano yangu yenyewe magumu, nataka niende kiringeni, unaniuliza ya watu. We, niache.
Wanakwenda kilengeni kisa mahusiano? Huyu wa Dubai.
We mbona umeng'ang'ania mambo ya Dubai bwana? Si date mtu yoyote wa Dubai.
Sasa anajulikana.
Kwa hiyo mimi nikiwa naenda Kongo hapo mtakuwa mnasema boyfriend wangu ni Mkongo mani, si ndio?
Unabadilisha hadi kuongea, unaongea Kiingereza.
Kiingereza ndugu yangu sikuna muda. Mimi mwanamke ndugu yangu, na kama nakijua kuna muda I have, to be classy or diva or talking something good. You. Wewe sijua naweza nikapendwa na mtu yoyote mwenye ngozi nyeupe kwa sababu tukaona naongea hii lugha. Lugha ninaijua, sio kiivo ya form 2 lakini naijua.
Sema wa Dubai ameking'oa.
Sina mtu we nawe.
Una sound good.
We basi tuishie hapa hapa.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.